EPC Inspiration Team. Tarehe 16 mwezi wa 6 2023, ni kuona niliona nikiwa kwa msitu na tulikuwa na watu wengine. Nikamwona fisi amekuja nami nilimrushia mchanga akaenda. Tukaambiana na wenye tulikuwa nao tushikane mikono ndiposa isipate pahali pa kuingilia. Bali kulikuwa na mama mmoja na alikuwa ameumia kidole. Kumbe yule fisi alimuona na akajua hali yake na kumrukia na kumkata kile kidole. Yule mama alilia kwa sauti kubwa kwani alikuwa na uchungu mwingi. Yeye aliachwa kwa msitu akiwa na watoto ndiposa wauimbe wimbo ndio fisi wasije. Nikamuona mtu mmoja ameenda mlimani na kwa ghafla kukaanza kuonekana signs mbinguni. Nami pamoja na watu wengine wawili tukashika njia ingine kwenye tulitokezea ni katika makanisa ya Jumapili, yaani Sunday. Nao akasema kwa sauti kuu, "Angalieni wanafunzi wa university." Wakarudia mara mbili na wakafunga milango tusiingie, bali nilimwona mama mmoja Mmasihi akiwa pamoja nao. Akatuambia kwa sauti tuache kupiga kelele. Nikaona nimepewa Bible calendar. Hii ya Grigori imeondolewa, dunia nzima ikaanza kutumia Bible calendar. Kila mwezi kuna mwandamo wa mwezi. Pili, kila wiki kuna Sabato ambao ni siku ya saba. Nikasikia sauti ikisema, Messiah Kingdom is coming. He is coming to rule with iron rod. Swali ni je, kwa nini Mesia aja kutawala na fimbo ya chuma? Kama maandiko yasemavyo katika kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11 hadi 15. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama, farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Mstari wa 15, na upanga mkali hutoka kinywani mwake, ili awapiga mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atatumia Bible calendar. Na miezi yake ndiyo hii. Mwezi wa kwanza unaitwa Nisan ama Abib, katika kitabu cha Esteri 3 mstari wa 7. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisani, na Kutoka 13 mstari wa 4. Ninyi mwatoka leo katika mwezi wa Abibu. Mwezi wa pili unaitwa Zivu, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 480 baada ya kutoka wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika mwaka wa 4 wa kutawala kwake Suleimani juu ya Israeli, katika mwezi wa Sifu, ndiyo mwezi wa pili. Pia katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 37. Mwezi wa tatu unaitwa Sifani, katika kitabu cha Esteri 8 mstari wa 9. Basi waandishi wa wafalme wakaitwa pale pale siku ya 23 ya mwezi wa tatu, ndiyo mwezi wa Siwani. Mwezi wa nne unaitwa mwezi wa nne katika kitabu cha Zekaria 8 mstari wa 19. Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa nne. So mwezi wa nne huitwa bado mwezi wa nne. Mwezi wa tano unaitwa Ab katika kitabu cha Yeremia 52 mstari wa 12. Mwezi wa sita unaitwa Eluli katika kitabu cha Nehemia 6 mstari wa 15. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli. Mwezi wa saba unaitwa Ethanimu katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 2. Wakakutana mbele ya mfalme Suleimani watu wote wa Israeli wakati wa sikukuu katika mwezi wa Ethanimu, ndio mwezi wa saba. Mwezi wa nane unaitwa Bul katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 38. Hata katika mwaka wa 11 katika mwezi wa Buli, ndio mwezi wa nane. Mwezi wa tisa unaitwa Kislev ama Chislev katika kitabu cha Zekaria 7 mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 4 wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yaani Kisleu, na Nehemia 1 mstari wa 1. Mwezi wa 10 na Mwezi wa 10 unaitwa Tebeti katika kitabu cha Esteri 2 mstari wa 16. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi. Mwezi wa 11 unaitwa Shevati katika kitabu cha Zekaria 1 mstari wa 7. Siku ya 24 ya mwezi wa 11, yaani mwezi wa uitwao Shebati. Mwezi wa 12 unaitwa Adari katika kitabu cha Esta 3 mstari wa 7. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele ya Hamani siku kwa siku, mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari. Hiyo ndiyo Bible calendar. Wapendwa, Melhelem, barikiweni sana na muwe na wakati mwema. Barikiweni sana. Barikiwe sana.
Ũgĩ nĩ wĩta wĩra mwĩrĩ wothe ũgima, arĩa othe mawĩgwatĩire nĩ mũtĩ wa muoyo. Ũgĩ ũrĩa wa mũcaragio na kĩyo. Onjoria.